Elimu ili kusudi waweze kufanya shughuli zao vizuri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo. Na naomba na imani kwamba kila mtu amekaa, mmechangamana, kwa maana kwamba usije huyo uliyekuja naye alafu ndio umekaa naye. Mimi na imani kwamba kama tungekuwa na muda wa kutosha, basi tungeweza kufahamiana vizuri na kupeana connection. Kwa hiyo lengo la CRDB ni pamoja na kupeana, kuweza kuwakutanisha pamoja na kubadilishana uzoefu. Leo tuko kwenye event ya Malkia. CRDB ilianzisha hii akaunti ya Malkia na ni baada ya kufanya study na kuona kwamba wanawake saving behavior yao ni kubwa mno, kwa sababu kuna kipindi kwa tunalalamika tunasema mbona hamna akaunti ya wanaume, lakini Malkia ilionekana kwamba yani wanawake wana uwezo wa kufanya saving ya kutosha. Kwa hiyo CRDB ikaamua kuwa recognize.
Na washiriki zitawapa nafasi pia ya kuelewa vizuri umuhimu wa wanawake kushiriki katika shughuli za kiuchumi, na ni mategemeo yangu kwamba majadiliano haya pia yatajibu changamoto zilizotajwa hususani kupitia CRDB ambao wataeleza. Nikiwa kama kiongozi, nawapongeza sana juhudi za benki yetu ya CRDB katika kuwakomboa wanawake kiuchumi. Ninafurahishwa sana na uwezeshaji ambao mmekuwa mkiufanya kwa wanawake, ikiwemo uanzishaji wa akaunti ya Malkia ambao wanawake kwa Tanzania nzima 25,000 wameshanufaika. Natamani hao 25,000 watoke mkoa wa Mbeya. Si ndio jamani? Ni kujitambua tu. Kujitambua, kujiamini, kuwa mwadilifu na kuwa na malengo. Mnanipata? Kujitambua, kujiamini, kuwa mwadilifu na kuwa na nini? Malengo. Maana usio ukachukua mkopo hujajua, hujajipanga utaufanyia nini. Si unajua fedha nazo zina mambo yake. Ukishazipata tu ndani ndio mjomba kafariki, shangazi sijui kafanya nini, sijui nini, mtoto anaumwa, ngoja nitoe tu shilingi 5,000 hii. Kesho unachomoa 5,000 tena. Malengo yako yatafikia? Haiwezi kufikia. Kwa hiyo nawaomba wakina mama sana kwamba hebu tujiamini, tujione kwamba tunaweza. Si wenyewe tunaimba hapa kwamba tunaweza bila kuwezesha, na kweli tunaweza. Na kweli tunaweza, lakini uadilifu. Sio unapewa mkopo wa watu ndio unafungasha unahamia wapi? Sijui vijiji wapi huko sijui. Alafu unatafutwa kuonekana. Utasababisha wenzako wasipate nini? Mikopo. Lakini na wewe hata Mwenyezi Mungu hatafurahi, atakushushia laana fulani hivi. Kwa hiyo tusikubali kupata laana, kwa sababu zile sio fedha zao, ni fedha za watu wengine waliowekeza mle, ambao baadaye wanategemea kurudishiwa fedha zao kwa utaratibu mwingine. Tunaelewana akina mama? Tunaelewana? Pia wametoa mikopo ya uwezeshaji wanawake wajasiriamali, ambapo tayari bilioni 500 zimetolewa kwa kina mama kwenye mikopo. Kwa nini hiyo mikopo sio sisi hapa? Nimeshaeleza njia za kufanya, lakini wataeleza vizuri. Lakini hata ile mikopo mingine nimeshaeleza, ukichanganya na huu mwingine huku, mambo yako yanakuwa super. Sawa? Lakini usianzishe kitu ovyo ovyo, na usiamini mtu kumweka kwenye biashara zako, anaweza akakupiga alafu ukajinyonga, mambo yakaishia hapo.
Hii ni mpango maalum unaoitwa CRDB Malkia ambao benki imekuja nao kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, na uko katika maeneo makuu tofauti tofauti, lakini nguzo ziko kama tatu. Kuna sehemu ya elimu, mahali ambapo tunatamani mwanamke tumwelimishe masuala ya kibiashara, lakini pia masuala ya utunzaji wa fedha na kumbukumbu. Lakini pia iko sehemu ile ya kushirikishana, tunaita mentorship sisi kwa kilugha kingine, lakini ni ile ambayo wale waliofanikiwa wanakuwa walimu wa wenzao. Kwa mfano mmoja, labda Rachel yuko vizuri katika eneo la catering, la huduma ya chakula.
Na mwingine pia yuko vizuri katika huduma labda ya ushonaji au upambaji au kutengeneza achari labda ya milimbi au ya maembe au kitu kingine chochote. Sasa huyo anaweza akasimama akachukua wanawake wengine ambao wanajifunza, hawajafika level za juu, hawajafikia juu. Ye labda bidhaa yake ina ubora, inaingia hata katika supermarket, lakini wenzake nao wanatamani wawe kama yeye. Anaweza akachukua wanawake watatu, wanne, hata watano au zaidi, wakawa wanajifunza kwake.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uendeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.